Ya jarida ambapo kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tunaendelea na mjadala kuhusiana na changamoto ambazo zinawakumba walimu wa JSS, ukipenda sekondari msingi. Kuna mengi ambayo wamekuwa wakilalamikia pamoja na kujitokeza kuandamana katika kaunti tofauti. Tumeshuhudia maandamano, lakini haswa wako hapa kwenye studio watakuwa wanatuelezea ni nini ambacho haswa kinawafanya kujitokeza, tatizo liko wapi na ni nani ambaye anaonekana atekelezi wajibu wake inavyostahili. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, nitakuwa na wageni watatu, lakini kabla ya kukujulisha hao wageni tuna taarifa moja hapa ambapo tutakuwa tunaangazia ni kuhusiana na changamoto ama kilio cha hawa walimu, ambapo walimu wa shule za sekondari msingi JSS kote nchini wanaendelea na mgomo wao kwa wiki ya pili mtawalia. Walimu hao wameapa kutorudi kazini hadi matakwa yao ya kupewa ajira za kudumu na zenye pensheni yatimizwe. Wanahoji kuwa ajira za kandarasi na mishahara wanayopokea kwa sasa ni duni na haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Ann Musungu na maelezo zaidi.
Zaidi ya walimu 200 wa sekondari msingi kutoka eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini, wameapa kuendelea na mgomo hadi matakwa yao yatimizwe. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Edwin Kosolo, walimu hao wamesema hawatalegeza kamba hadi serikali iwape ajira za kudumu na kukubali kujadili nyongeza za mshahara yao, huku wakidai kuwa mishahara yao ya sasa ni duni na haiwezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
It is the government which must be clear with a clear framework, come on the table and renegotiate with the JSS leadership and ensure that the stalemate that we have in the JSS section in Kenya is brought to an end.
To all the head teachers, the CSO, and the sub-county directors of education who are intimidating teachers. We are not going to accept that. That is heinous, that is barbaric, that is illicit, and it is dubious. And
Hapa kama JSS fraternity na tumekasirishwa sana, tumetumika, tumetumika na hatutumiki tena. Punda amechoka, tunangojea tu tupate the permanent and pensionable terms peke yake. Until then hatutakubali chochote.
Vilevile walimu kutoka kaunti ya Nairobi, Kiambu na Tana River wameandamana huku wakidinda kutorejea madarasani hadi TSC iwaajiri kwa masharti ya kudumu na yenye pensheni.
Haki yetu, na haki yetu ni kupatiwa barua za PNP, alafu watupatie ile kitu tunaita compensation.
Kutokana na mgomo huu wa walimu hawa, zaidi ya wanafunzi 10,000 katika eneo la Mlima Elgon pia wameathirika na mgomo huo.
Our counterparts, our fellow teachers in the primary section, we respect you a lot. And I want to say that allow us to fight our battle. Your time will come. Keep off those classes. Keep off those junior classes. The law says those junior classes should be taught by a graduate. And that is what we are saying. Keep off those classes until the government listen to our demand. We will come back and cover our syllabus.
Wanafunzi wa gredi ya 6 na 7 wanaendelea kukumbwa na athari kubwa baada ya kupoteza wiki 3 za masomo katika muhula wa pili. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Wageni wangu, hiyo ni taarifa ambayo tumeweza kuiona pale, lakini kwanza niwajulishe ama niwafahamishe watazamaji niko na akina nani kwenye studio. Ninaye Polycarp Mureithi, yeye ni mwenyekiti wa JSS katika kaunti ya Murang'a. Karibu sana.
Asante.
Na pia tunaye Patience Nkatha ambaye ni mweka hazina wa kitaifa wa JSS. Karibu sana Patience.
Asante.
Tukiwa naye pia Moses Mbora, ni katibu wa KUPPET katika kaunti ya Nairobi.
Asante.
Karibuni sana. Ni mengi ya kujadili kuhusiana na changamoto ambazo zinakumba walimu wa JSS pamoja na JSS kwa ujumla. Mwanzo kabisa, hisia zenu kuhusiana na hiyo taarifa ambayo umeitazama. Tutaanzia nawe Polycarp. Kwa kifupi tu.
Ni kweli tunapitia changamoto tele. Kwa mfano, tuna malipo duni ambayo ni shilingi 17,000 ambazo walimu wanalipwa, na hizi pesa kwa Kwa kweli
Hizo 17,000 matozo yametolewa ama bado?
baada ya matozo ya kodi ya nyumba ambazo hatupaswi, sidhani tunapaswa kutozwa kama walimu, kama tujaandikwa permanent. Sisi ni tumeandikwa kwa kandarasi. Kwa hivyo nadhani wanakiuka sheria zetu kulingana na sheria za akiba Kenya. Pia hizo pesa ni kidogo kutimiza mahitaji yetu kulingana na uchumi wa leo Kenya. Unapata kuwa bidhaa zimepanda juu, pia kodi ya nyumba tuwezi lipa, pia mahitaji ya nyumbani, mamako anakupigia simu, wewe ni mwalimu, hata heshima huko watoto wamejua huna pesa, hata heshima huko katika jamii hatupati. Kwa hivyo tungetaka serikali iweze kuangalia haya mambo, waache kusema wana pesa, kwa maana tunaona katika televisheni wakitia bajeti kubwa za kukarabati Ikulu, wanatembea wanatalii na pesa mingi, milioni za kama milioni 2 ambazo niliona jana katika habari, ambazo rais wetu anatumia milioni 2 kwa usafiri kwa muda wa saa moja. Hizo ni pesa mingi ambazo zingetengwa kando, mwalimu wa JSS, walimu kama 10,000 wangeandikwa. Yeah.
Haya, nawe Nkatha, maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo?
Ningependa kusema kuwa maandamano ambayo umeona mnaendelea nchi mzima kila siku. Hii maandamano itaendelea mpaka wakati serikali itakubali kutusikiza. Sisi si watu wasumbufu ati tunatafuta vita na serikali. Tunataka tu tupatiwe fursa wa kuongea na serikali tuweze kuelewana. Tunaelewa ya kwamba kuwa uchumi wa Kenya una shida, tunaelewa kuwa mambo hayako sawa katika nchi hii. Lakini wakikaa chini na walimu hawa, wakitupa fursa tuelewane pamoja na wao, natumai tutapata njia ya kurudi shuleni, njia ambayo itasaidia wanafunzi ambao wako shuleni, njia ambayo itazuia wazazi kuendelea kunyanyaswa sababu wanaendelea kulipa karo ambayo haitumiki shuleni. Kwa hivyo tunasema kuwa maandamano ambayo mnaona itaendelea kila siku mpaka wakati serikali itakubali kukaa chini kutusikiza.
Haya, Moses, kwa kifupi tu, wewe ukizungumza kama sauti ya KUPPET, maandamano haya mnayaunga mkono ama haswa mtazamo wenu ni upi?
Hayo maandamano tunayaunga mkono, lakini kwa kadri ambapo inaweza kapimwa na sheria, kwa sababu kwanza kama walimu ambao tena wanasimamia walimu ambao wameajiriwa na Teacher Service Commission, sisi tunawasimamia wale walimu ambao wameajiriwa kwa permanent and pensionable. Kwa hivyo kulingana na sheria kuna kiwango tu ambacho tunaweza tukafika, na mara nyingi tumeita hawa viongozi, tumewashauri na tukawaambia kwamba ni kivipi na ni kwa nini kuna hatua ambazo hatuwezi tukapiga, kwa sababu sheria inatuzuia hapo. Lakini kama wafanyikazi tunawaunga mkono, wapaze sauti, serikali isikie. Niruhusu pia nikwambie kuwa kama KUPPET, ingawaji sheria haituruhusu kufika kiwango fulani ama kuvuka kiwango fulani, kuna vitu ambavyo tumekuwa tukifanya. Tumewaruhusu, wamekuwa wakionana na viongozi wa KUPPET kwa nyadhifa ya juu, upeo wa juu kabisa, na hata wale ambao wako katika gatuzi, the counties, na tumekuwa tukiwashauri. Ya pili ni kuwa kuna wale ambao wako katika viongozi ambao wako katika gatuzi mbalimbali Kenya ambao wamekuwa wakiwaunga mikono na kwenda nao katika maandamano. Lakini pia kuna wale ambao wanasaidiana kwa ushauri. Niseme kama hapa Nairobi, mimi ule mkondo ambao nimechukua ni kupeana ushauri ambao unaweza ikawasaidia. Na nimekuwa nikifanya kazi na ofisi ya Secretary General nikimpatia mawaidha kulingana na maneno ambayo napata kutoka kwa hawa ndugu zetu. Na Secretary General amekuwa akiandika barua, amekuwa akikutana na Parliament committees, wamekuwa akikutana na Teacher Service Commission, wamekuwa wakikutana na hata hizi committees ambazo zinahusu ugavi wa pesa. Naomba niseme pia kwa wazi, Kwamba maandamano yamo, kuna hatua ambazo tunachukua, lakini Teacher Service Commission haina pesa kwa drawer ambapo tukiwatisha leo watachukua hiyo pesa kwa drawer alafu waseme kwamba tunaandika hawa watu hawa na hawa na hawa. Ndio maana ninakuambia kwamba tunapochukua mkondo fulani kukutana na hawa watu ambao wako kwa parliament, Parliamentary Committee on Labor Issues, Parliamentary Committee on Education, Parliamentary Committee on issues to do with budgeting and finance. It is through, ndio kutoka hapo ndio hawa watu wataangalia kwamba hawa watu kuajiri hawa watu kwa permanent and pensionable terms ni pesa ngapi itatakikana, kwa sababu pesa inatoka parliament, pesa haitoki TSC. Kwa hivyo niruhusu kwa kifupi nifikie hapo ili nikuambie kwamba ushauri pia unatakikana sana kando na maandamano, na tuko na hiyo hybrid approach kwamba kuna wale ambao wamejitokeza wazi wanaenda pale kufanya moja mbili tatu, kuna sisi ambao tuna mwelekeo mwingine ambao tunaangalia ni kitu gani ambacho kinatakikana kisheria, ni kitu gani ambacho kinatakikana hatua kwa hatua, ili tufike pale ambapo hawa watakuwa wamekuwa absorbed.
Kando na maandamano.
Kwa sababu
Na wakati unaposema kuhusiana na ushauri kwamba ni muhimu kuwepo na ushauri, ni ushauri kwa hawa ambao wanagoma ama ni wale ambao wanawasimamia zile taasisi ambazo zinawasimamia? Ushauri ni kwa nani?
tunawapatia ushauri kulingana na vile sheria inatuweka tuhusiane nao, na pia tunawasukuma wale ambao wanatakana wafanye uamuzi wa kupeana pesa kwa Teacher Service Commission ili ichukue hiyo hatua. Hivi tunavyokaa katika hiki kikao, nina hakika kwamba wanajua TSC ishapata pesa ya kuwageuza wale ambao interns walioingia mwezi wa kwanza mwaka jana, ambapo mwezi wa kwanza mwaka ujao watakuwa wamemaliza miaka miwili. Na kwa hivyo wale ambao waliingia mwezi wa 9 watakuwa wamewachwa nje kidogo, lakini bado kuna nafasi ya kuzungumza. Tunaweza tukazungumza kama union, tuseme hata kama serikali inaweka hawa, je, ni pesa ngapi ambayo itatakikana ili wale 20,000 ambao wamebaki nje waingizwe ndani wawe permanent and pensionable? Na hii haitataka maandamano, kwa sababu tukiwa pale tuna katika hiyo mijadala, tuna wabunge, tuna hizo committees, tunaangalia vile mambo yanafanya kazi. Niruhusu niseme process. Tusiangalie tu product kwamba tumefika hapa, absorb hawa waendelee na kazi.
Kuna utaratibu fulani.
Kuna utaratibu ambao unatakikana, na huo utaratibu unajua hatuwezi tukaenda bunge twende na placards.
Haya.
Lazima ukae nao chini.
Kweli.
Na.
Wakati mnapomsikia kwamba huyu ni katibu wa KUPPET katika kaunti ya Nairobi akitoa sauti kama afisa wa KUPPET, amesema kwamba kuna ushauri ambao unastahili, kwamba kuna mazungumzo ambayo bado yanaendelea na kuna utaratibu, safari kidogo ishaanza, lakini bado hata kama matunda hajaanza kuonekana, safari imeanza. Kwa mtazamo wenu nyinyi kama viongozi, mnaona kama kuna jambo ambalo linafanyika kuwashughulikia? Tukianza naye Polycarp. Na iwapo limeanza, linaenda kwa mwendo wa kasi ama kwa mwendo wa kinyonga?
Ninaweza sema sisi hatuna imani na serikali kwanza kwa sababu wamekuwa serikali ya kuahidi bila kutimiza. Mwaka jana tuliambiwa kandarasi, kulikuwa na jopo la mabadiliko, the Presidential Working Party Reforms, walipendekeza walimu wa kandarasi waweze kufanya kazi mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja tuandikwe on PNP. Lakini nakumbuka rais wetu akiulizwa hilo swali katika nyumba moja la habari, akajibu akasema kuwa ni government policy now for people to work 2 years as an intern. Sidhani kuna mahali palikuwa pameandikwa hivyo, na kulingana na mapendekezo ya Presidential Working Party Report reforms, walikuwa wamependekeza mambo mengi. Kwanza shule za chekechea, shule ya msingi, sekondari msingi ziunganishwe pamoja, ziunde comprehensive school. Hiyo ilitimizwa. Pia walipendekeza walimu wakuu wa hizo shule za msingi waweze kusimamia shule zote hizo tatu, chekechea, shule ya msingi na sekondari msingi. Pia hapo wakatia sahihi. Lakini ilipofika mwalimu afanye kazi mwaka mmoja, hapo ndo hawafanyi kazi.
Na naweza sema sina imani na serikali kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu kuwatafuta hao viongozi kama huyu Mheshimiwa Ndindi, tumejaribu kuongea na personal assistant wake mwaka jana, wakatuahidi kuwa watatuweka katika supplementary budget this year. Hawakufanya hivyo. Tukarudi pia, naweza sitaka kusema pia kandarasi zetu hatukutia sahihi, walizi renew bila idhini yetu, na kulingana na ambavyo naelewa, kulingana na koti haikuwa napaswa kwa hivyo. Kwa hivyo kuna vile pia sheria ilikiukwa hapo na TSC na serikali, na ndio maana pia tulikuwa na kesi kutoka Novemba ambayo ilikuwa naangalia hayo mambo. So uamuzi wa juzi wa koti ya akiba huo ndo sasa umepiga serikali, ukasema kazi za kandarasi si halali. Kwa hivyo nashindwa, mbona tume ya kuajiri walimu TSC nasema watatuajiri, wametenga, wamepewa 26 billion, lakini juzi walikuwa kwa appeal kesi ya rufaa, walikuwa wanasema they can only have the money. Nakumbuka Antonina, director staff, alikuwa amesema affidavit, amesema the parliament wata avail those funds July 2025. Kwa hivyo mimi naona ni kama serikali pia inajipiga, sema inasema alafu inajipiga. Kwa mfano huu mwaka pia mheshimiwa huyu Ndindi Nyoro ambaye anashughulikia mambo ya bajeti katika bunge pia alikuwa anasema hii Julai tutaandikwa, tukakuwa na moyo. Sasa wanaweza kusema mambo ya 2025 tena. Hiyo 2025 ikifika, najua wataongeza tena, na hivyo ndio maana hatufurahi, hatuna imani.
Hamuna imani. Haya, Nkatha, sijui kama wewe uko na imani na wakati anaposema kwamba mnapewa kandarasi ambazo hamjatia sahihi, itawezekanaje kwamba mnapewa kandarasi ambazo hamjazitia sahihi?
Wacha niseme kwamba kuna msemo ambao unasema you cannot trust a doctor whose wife is a coffin maker. Hatuwezi sahi amini hii serikali sababu wanaongea kuhusu kutupa kazi ya kudumu January. Ukienda pale kwa appeal unapata TSC wamesema kazi ya kudumu itapatikana July 2025. Na koti iliamua kuwa internship imekuwa si halali kabisa. Kwa hivyo ukisikia mwenzangu hapa anasema kuwa na tunamheshimu sana kama mkubwa wa KUPPET Nairobi, anasema kuhusu hakuna haja ya maandamano ya wale 20,000 ambao watakaobaki wakiwa interns. Mambo hayo hatutakubali. Walimu wameamua wanataka kila mwalimu 46,000 wote wapate permanent and pensionable letters ili warudi darasani. Na tunasema tunaelewa serikali haina pesa, lakini pia madaktari wakigoma, serikali pia haikuwa na pesa, lakini baadaye pesa ilipatikana. Kwa hivyo mikutano inaweza itanwa, urgent crisis meetings, pesa ipatikane ya kugeuza hawa walimu wakuwe permanent and pensionable teachers. Alafu ningependa pia kusema hatuna imani na serikali kabisa, sababu Ndindi Nyoro anasema kuwa wataajiri 20,000 interns, na tunashangaa kweli hii serikali, koti ikipatiana amri serikali haipaswi kufuatilia, sababu serikali koti ikisema kuwa internship sio halali, alafu serikali bado inaendelea kusema wataajiri walimu 20,000 on internship. Unashangaa kweli constitution, where is the constitution governing us as Kenyans? Kwa hivyo tunasema kuwa walimu wote wameamua kuwa tutasimama, hata hawa ambao wanasema wataajiri 26,000 ambao wanapaswa kuajiriwa Julai, sio Januari. Tutasimama pamoja na hao wengine tuhakikishe wakati tunaporudi shule, iwe ni wiki hii, iwe ni wiki ujao ama ni Julai, kila mwalimu the 46,000 amerudi na barua yake ya permanent and pensionable terms. Watu huketi chini wanaongea, tunasema hakuna pesa, lakini kuna ile kitu ambayo inaitwa arrears. Unaweza patia mtu barua umwandikie effective July, hapo ndo utaanza kukulipa wewe kama wale walimu ambao wako katikati ya wale walimu ambao wa 26,000, na kuna wale 20,000 mnasema pesa yao itapatikana Julai, pia wao wapatie barua ya permanent na uandike money will be effective that January. Lakini musiseme mnataka tena turudi shuleni kama interns na koti tayari ishasema internship si halali. Kwa hivyo kama walimu tumekataa, hatutakubali mpaka kila mwalimu the 46,000 pamoja na wale ambao pia hawakurenew waandikwe kama permanent and pensionable teachers. Na ningependa pia kusema kuwa koti imeamua TSC ilifanya makosa, hawakuenda kotini kusema that kulikuwa na extension. Hiyo barua ambayo unasema hatukutia saini, kulikuwa na extension of the contract. Unajua koti does not deal with assumptions. Huwa inaamua kulingana na kile ambacho kinajua. So, kwa hivyo koti tayari inajua wale 26,000 hawako kazini, wako nyumbani wakingoja tarehe 1 Agosti tu kuwe na tumeafikiana na uamuzi. After having a sit, we are able to, after negotiating with TSC, the government and the teachers. Kwa hivyo TSC haikuenda kotini kusema kuwa there were extension of the contracts. Kwa hivyo hiyo ni mambo yao ya kando ambayo si halali pia. Kwa hivyo hata hiyo barua kama saini nikapatikana na hiyo barua, sikutia saini mahali, nikitoa haina saini yangu, nitasema nilipewa kazi na nani? Kwa hivyo tunafanya kazi kibahati tu kusaidia serikali.
Bwana Moses, wakati wanaposema kwamba wanafanya kazi kibahati tu kusaidia serikali, hali hii inatuweka wapi? Kwa sababu iwapo bado watashikilia huu msimamo, na umewasikia wakisema kwamba wanashikilia msimamo na kuwauliza walimu wakae nje ya darasa, inaweka wapi hawa wanafunzi wa JSS?
Niruhusu kwanza nijaribu kumrekebisha dadangu hapa kwa sababu amesema iwapo 26,000 wataandikwa kazi kwa mkataba wa kudumu, basi wale 20,000 watakaobaki wasiende maandamano kwa sababu mambo yao yataangaliwa. Mimi nilisema kwamba tujue kwamba kuna process ambayo inafanyika, na iwapo serikali imesema kwamba kuna wengine wataandikwa Januari, kwa sababu budget huwa ikishasomwa huwa inaanza kuwa implemented kuanzia mwezi wa 9, na kuna process ambayo kuna hatua ambazo huwa zinafanyika ili hata hiyo pesa ipatikane ianze kufanya kazi. Mara nyingi hata ukiangalia kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza, magavana huwa wanalia kwamba hata watu hawajalipwa mshahara kwa miezi 3, wanakaa hivi, hazijafika kutoka kwa national government kwa sababu ya budget.
Fedha za kaunti bado hazijatumwa.
Ninarudi kwa swali lako kuwa wanafunzi wako taabani na wale ambao wanaweza akawahudumia, kuna walimu ambao walikuwa deployed, walitolewa kutoka primary wakapelekwa junior secondary kwa sababu ya qualifications zao. Wamequalify kufundisha wanafunzi wa JSS, wa junior secondary. Alafu kuna wale ambao waliandikwa permanent and pensionable. Najua kuna kategori tatu hapa ya junior secondary. Kuna wale ambao waliandikwa permanent and pensionable junior secondary school teachers. Wenyewe wako hapo. Kwa hivyo nina hakika hata wenyewe watakwambia kwamba hao hawawezi wakaenda maandamano kwa kuwa pamoja, kwa sababu wako na mkataba na Teacher Service Commission kuhusu vile inatakana wafanye kazi. Unajua pale unapoajiriwa ni sheria imekuajiri. Kwa hivyo hao ni wachache, hawawezi wakahudumia wanafunzi wote. Kwa hivyo wanafunzi wako pale na shida. Walimu wenzetu ambao ni interns ambao wamekuwa wakichezewa, tukiwa vijana tulikuwa tunazungumza Kiswahili ya kuchezewa poka. Sijui kama hawa wataelewa.
Wataelewa.
Hawa ambao wanachezewa poka ni wale ambao ni interns. Unasikia wanaita hata majina ya wanasiasa ambao wamejaribu kuwafikia. Na ndio sisi tunasema kulingana na vile tunafanya utaratibu wetu, sisi tuko na uwezo wa kuwafikia. Lakini kuna wale ambao atazungumza hapa akuambia maneno matamu sana, jaribu kumfikia, hata jaribu kufikia huyo PA wake, hautamfikia. Wataropoka waseme kwamba hawa nimesema kwamba mwezi wa 7 wataajiriwa wote kwa mkataba wa kudumu. Baada ya microphone kutoka mbele yake, mtafute hata baada ya sekunde moja, hakuna kitu atakwambia. Kwa hivyo hawa ni watu wanapiga siasa, wamejua wenyewe huwa wanajiita vijana na mmewaruhusu wawe vijana hata kama wako na miaka 40 na zaidi. Wanacheza na akili yenu. Vile mliambiwa wakati wa siasa kwamba hii itakuwa ni serikali ya vijana, na vijana wakasema kazi ni kazi. Tulikuwa tunauliza wale wako na degree watasukuma wheelbarrow. Vijana walituambia kwamba kazi ni kazi.
Haya basi.
Sasa tabu iko hapa, na iwe onyo katika jamii zetu sote na wananchi wa Kenya wote.
Vijana wawache kutumiwa kila wakati ambako kuna siasa.
Haya basi, shikilia hapa Bwana Moses, kwa sababu pia tukirejea baada ya pumziko fupi watakuwa natueleza mbona wanaenda kuwatafuta hawa vijana, hawa wanasiasa badala ya kuja kuwatafuta maafisa kama wakuu.